Sababu yani hutakiwi afisa wa serikali baada ya kutoa huduma wewe unaenda kukaa kunywa pombe. Muda wa kazi sio muda wa kunywa pombe. Na mtu akiwa anakunywa pombe na maana hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya vikao, hawezi kufuatilia miradi ya maendeleo, hawezi kufanya kazi yoyote. Na mtumishi wa umma muda wote anatakiwa uwe kazini. Tutamwekea utaratibu. Utaratibu wa kusaini wake ili tuweze kumkamata na huo utoro wake. Hata kabla sijamhamisha, tunataka tumkamatie kule kule katika eneo lake ambalo anafanyia kazi. Anasema kwamba hazijapata fedha za maendeleo. Jamani, keki hii sio kubwa ya kuweza kutosha kupeleka kwa wakati wote uweze kufanya miradi ya maendeleo kwenye shule zote. Kwa hiyo mara nyingi tunachokifanya tunaangalia kwamba kimepatikana kiasi hiki, basi tunapeleka kama ni kujenga madarasa mapya, kama ni kukarabati. Shule za kata za Magugu ziko nyingi sana, ziko nyingi mno. Kusema serikali itakuwa na hela kupeleka kwa wakati mmoja kwenye shule zote, hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu fedha hazitoshelezi. Lakini wananchi wa shule wa maeneo husika wengine unaweza kuona wanapewa miradi ya ukamilishaji kwa sababu wanakuwa tayari wameshachanga, wamejenga, wamefikia sehemu. Kwa hiyo katika ukipata vile fedha kidogo ni rahisi kwenda kuwasupport katika kumalizia miradi hiyo. Kwa hiyo niombe tu hayo maeneo na wenyewe wajitahidi kuweza kuwa hata na miundombinu waweze kuchangia waweke. Lakini shida kata Magugu uchangiaji uko chini. Hata miradi tunaopeleka kule tunapata shida sana. Kwa hiyo tuwaombe tu. Bibi na mabwana, habarini za mchana. Mimi niwapongeze kwa kikao kizuri. Kwa kweli kikao ni kizuri, taarifa zinafurahisha, maswali yamekuwa machache kwa sababu utekelezaji umekuwa kwa hali ya juu, mambo ya chakula, mambo ya vikao, yaani mambo ya kisheria yale yanatekelezwa katika maeneo yetu. Kwa kweli mimi niwapongeze sana kwa usimamizi mzuri. Lakini kabla sijamkaribisha mwenyekiti, na mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya watumishi kupongeza mheshimiwa mbunge. Kwa kweli nilitarajia akina mama vigelegele, sijasikia. Kwa kweli kazi anayofanya ni nzito mno, pamoja na majukumu makubwa alionayo ya kitaifa, lakini amekuwa akipata nafasi yoyote utamkuta leo yuko Gichameda, kesho yuko sijui Kisangaji, mara Dulu, mara sijui, anazunguka maeneo yote na anafuatilia miradi. Sisi tukienda kule tunakuta nyayo zake, anaongeaga mwenyekiti wa Kidewali, nyayo. Kwa kweli kazi unayofanya mheshimiwa ni kubwa mno. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na hicho unachokitoa Mwenyezi Mungu anaendelea atakurudishia maradufu. Kwa sababu kutoa fotokopi kwenye mashule haya ina maana kwamba wale watoto watakuwa na uwezo wa kufanya mazoezi ya mara kwa mara, watafaulu watoto, wataenda kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafanya kikubwa mno, usituchoke. Tunaomba tuendelee, kama ni wadau, kama ni yeye mwenyewe, shule zote zikiwa na fotokopi, kwa kweli tuna uhakika wa ufaulu na ile kampeni yetu ya kwenda kufuta division 3 itaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nakushukuru sana na naomba uendelee kuzijali hizi shule na kupita kuongea na walimu na wanafunzi. Wakishapata fotokopi wajue nani kawakomboa.